Kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa ni kwamba Uganda imetuma askari wake 1000 katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule DRC. Na hiyo imefuatia pale ambapo Uganda inasema kwamba inataka kusaidia Kongo kwa kuhofia kwamba Rwanda anaweza kumsaidia M23 kushambulia nchi ya Kongo. So Museveni ameamua kutuma jeshi lake la watu 1000 kwa ajili pia ya kujilinda na kulinda mipaka yake. Pia ni namna moja ya kujilinda, kulinda mipaka yake, lakini pia kuweka ulinzi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini hii pia imefuatia na Shirika la Afya Duniani kuripoti kwamba vifo vya waliokufa katika vita hiyo vimefikia watu 900 na kuwaacha watu 2000 wakiwa wamejeruhiwa. Hiyo ni taarifa ambayo tumeipata kwamba mpaka sasa watu 2000, watu 900 wameshafariki na wengine 2000 wamejeruhiwa. Lakini pia imeripotiwa katika mji wa Goma maiti nyingi sana kuonekana zikizagaa mtaani kulingana na mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea. So yawezekana ikawa ni idadi kubwa, lakini kwa taarifa tulionayo ni kwamba ni watu wamefikia mpaka sasa watu 900. Licha ya kwamba M23 wameweka silaha chini na kuamua kuachana na vita, lakini hapo awali walikuwa wamesema kwamba wana mpango wa kuteka mji wa Bukavu, lakini pia kuteka mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni Kinshasa. Lakini jana waliweza kutoa kauli kwamba wamesitisha upiganaji, wamesitisha vita kwa kile ambacho wao wanasema ni ubinadamu, ni ubinadamu. So wamesitisha vita na kutengua kauli yao ya kusema kwamba watavamia mji wa Bukavu na mji wa Kinshasa. So wakasema tena kwamba hawana mpango wa kuvamia Bukavu wala hawana mpango wa kuteka mji mkuu wa Kinshasa. So utaona jinsi ambavyo wana hawa waasi wa M23 namna ambavyo ni kama wanaweza kawa wanacheza na saikolojia za watu hapa, na wanacheza na saikolojia za watu, waache kidogo kutulie, alafu tena waanze upya. Lakini kwa taarifa tulizonazo ndio hivyo kwamba wameacha vita kwa kile ambacho wanakiita ni ubinadamu. Lakini wakati huo jeshi la Kongo bado liko imara, lakini pia linaendelea kujilinda dhidi ya waasi hao, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakisema tumeacha na wanarudi msituni, lakini pia bado wanakuwa wanarudi tena kufanya mashambulizi. So hizo ndo taarifa ambazo tuko nazo kutoka huko DRC Congo, maeneo ya Kivu Kusini, Goma. Lakini tukumbuke kwamba wiki hii hii kwamba Tshisekedi pamoja na Paul Kagame wanatakiwa kukutana uso kwa uso, uso kwa uso kufuatia mkutano ambao William Ruto ameuorganize pamoja na nchi mbalimbali za Afrika, lakini pia East Africa, waweze kukutana kujadili, lakini pia kuweza kuelewana kati ya hawa ndugu wawili, Tshisekedi pamoja na Paul Kagame. Hizo taarifa ndo tumekuandalia kwa wakati huu. Basi tukutane tena wakati mwingine katika taarifa zingine. Asante.